Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii.
Okay, ni aje mdau wa Bongo Update. I hope una enjoy na zile info zote kali ambazo unazipata kupitia mitandao yote ya kijamii hususan Facebook, Instagram na Twitter. Mimi bwana binafsi nilijua bato pekee hapa duniani ambazo mimi nazitambua ilikuwa ni ya Cristiano Ronaldo na Lionel Messi. Alafu pia kibongo bongo nikaja kuijua bato ya kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Alikiba. Lakini hayo yalikuwa mambo ya sports na mambo ya muziki. Sikujua kwamba pengine kumbe kunaweza kukazaliwa bifu jingine ambapo kumbe imekuja kuzaliwa bifu jipya ama challenge mpya ama bato jipya kati ya Wema Sepetu na Hamisa Mobetto. Utajiuliza hawa watu mbona hawaingiliani katika vitu vyao? Bato lao linakuja wapi? Kumbe mitandaoni mafanzi wa Hamisa Mobetto na mafanzi wa Wema Sepetu walikuwa wana bato, ni nani ambaye anaweza kumpiku mwenzie kwa followers wengi kwenye mtandao wa Instagram. Na hiyo ilikuwa ni baada ya kila mmoja kuwa na idadi ya milioni 15 followers katika mtandao wa Instagram. Sasa Hamisa Mobetto ameonekana kushinda bato hii baada ya kutimiza idadi ya followers ya milioni 11.6, na hapa tunasema kwamba Hamisa Mobetto anaweza akawa ndio mshindi wa bato hii ya followers kati ya Hamisa Mobetto na Wema Sepetu. Lakini pia jana Hamisa Mobetto alifanya press katika kumbi za Rotana Hotel, na waandishi wa habari walipata nafasi ya kumuuliza anajisikiaje na amewezaje kufikisha idadi hiyo ya followers ya milioni 11.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii.